Nyie, nini, tunaomba mje huku. Nyie, tunaomba mje huku.
Mje huku.
We dada.
Jamani, kuna ukuta huo utavutia huo.
Jumbe, Faraja, waiteni watoke huko wote.
Jamani, miundombinu ni muhimu kutengeneza. Si nyinyi wenyewe mmeona jinsi tulipata shida. Kama ingekuwa hozi ni chache, ingekuwa ni shida. Hebu jaribu mwenyekiti wa mtaa, uongozi ukae tutengeneze miundombinu hizi barabara za dharura, ili kwa kutokea dharura ya moto au magari ya nini ya ambulance tupate nini kupita kwa urahisi. Sasa sisi tumekwama tu pale. Je, tusingejiongeza ingekuwaje? Si ndio leo mwenyekiti? Miundombinu ni muhimu. Na chingine namba ya 114.
Mawe.
Jamani, namba ya dharura ya moto ya zimamoto ni 114 na ndio iliyopigwa, si ndio? 114 ni bure katika huduma zote za maokozi, hiyo inatuhusu sisi. Jengine, huo ukuta huo, jamani, sema ile kodoni si ya tuna, lakini tutafuta huo ukuta huo, muda wote unaanguka, wenye watoto huo au hapo anapopita mama
We mama, Madina.
Madina,
Sasa nawaita alafu nakuja pale.
huo ukuta muda wote utaanguka huo.
Wanasema huo ukuta unadondoka muda wote.
Poleni sana, najua vitu baadhi vimeungua, vingine vimeokolewa. Poleni sana. Jamani, sisi tumeona vizuri eh? Usikae karibu na ukuta hapo, utaanguka muda wote. Labda kuna swali? Jamani, kuna swali?
Jamani, za saizi. Habari za saizi jamani. Ni mbaya, si ndio? Sasa kwa taarifa ambazo nimezipata za haraka haraka ni kwamba nyumba hii wakati inaanza kuungua, moto ulikoanzia kwa yule dada anaitwa Abera hakuwepo. Alikuwa ameondoka na huyu mpangaji wa huyu wa mbele huyu, walikuwa wameenda sio wa misheni. Na wanasema hii nyumba ina tatizo la shoti ya umeme. Kwa hiyo mama hakuacha anapika kitu, sawa? Kwa hiyo huenda, nasema huenda kwamba changamoto nini? Shoti ya nini? Ya umeme. Ndio itakuwa imefanya nini? Imesababisha. Sasa ni kwa nini imetokea hili mpaka nani gari likashindwa kufika hapa? Ni kwa sababu ya miundombinu. Kama mlivyosikia baadhi ya watu hapa wanalalamika, tuna changamoto moja ya watu ambao Mwenyezi Mungu amewajalia kuwa na nyumba, kuwa na viwanja, wanaingia eneo la barabara. Mnapoona pale gari iliko paki, ile nyumba kwa kina Hashim, ile yenye maduka, ile nyumba iko barabarani, na tumeshagombana naye na ameshaambiwa avunje nyumba, lakini ipane kutoka pale kuja kwa mzee Jango, kuna kale ka baraza kale kaliposogea mbele kuja
Ili barabara iwe magari ya dharura, magari ya dharura yapite. Jamani, sikeni basi.
sawa, kuja kwa mzee Jango kale ka ubaraza, kuja kwa huyu mama huyu mke wa marehemu Ibura, yale maua na ile fence viko barabarani. Tumeshawaambia, naomba tusikilizane jamani.
Jamani, tusikilizane.
Tumeshawaambia jamani, tunaomba mpishe. Tukitaka kufanya hivyo wengine wanataka kutupeleka mahakamani, lakini wanasema changamoto wewe inazaa nini? Fursa. Hili tukio limetufanya hata na sisi viongozi tuwe wakali zaidi.
Niwaguse.
Kwa hiyo naahidi kwamba tutalifanyia nini? Tutalifanyia kazi.
Kwa mfano haya. Jamani wi. Jamani wi. Haya, kwa mfano tu imetokea tu karibu hapa. Je, swali. Kule hapa tumejitahidi, tumeunganisha hozi karibuni kama 7 8, tumefika kwenye tukio. Swali. Kule
We kaka.
wewe
Wewe.
tutakutifua wewe. Jamani, mwenyekiti alichoongea ni sahihi. Tushirikiane tupate barabara. Hapa tumefika, tushukuru Mungu. Je, swali kule tungefikaje? Basi mshirikiane vizuri wenye walioingilia miundo ya barabara, tushirikiane tupate barabara za dharura, ili kitokea dharura ya moto gari ifike kiurahisi kwa tukio lile la moto. Lakini wewe unajibana kwenye nyumba yako, lakini ujue kesho inaweza kukugusa na wewe. Jamani wi.
Sasa la pili, naomba tusitoe taarifa za uongo zimamoto. Kuna kilichojitokeza kule shuleni, wakatoa taarifa za uongo. Sasa wanaweza wakachelewa wakihisi kwamba ni uongo, mpaka wakaanza kufuatilia kwenye uongozi, Ili uongozi udhibitishe. Naomba aliongelea halafu nimalizie.
Jamani wi. Jamani, namba ya zimamoto nimesema ni 114, ni bure. Lakini unaweza ukapiga, mashahidi wako hapa, ukatupigia simu sisi ilitokea huku Buyekera. Kapiga 114, bwana kuna moto. Sisi tulikuwa tuko maeneo ya Katoto, wapi huku Muleba. Kwa kuna gari ilianguka. Badala ya hapo sisi tuko kule tunafanya kazi, tunapigiwa simu huku Buyekera kuna nyumba inaungua. Kumbe si kweli. Tukaacha sisi maokozi kule. Tumekuja Buyekera. Kufika huku nyumba hakuna. Kwanza tushangaa. Nyi kuna nini? Si kuna nyumba inaungua. Hapo hakuna nyumba. Tukaanza kufuatilia. Tukaanza kufuatilia na tulimbaini. Msipige namba za uongo. Ukibainika tutakupeleka mahakamani. Tumetumia gharama nyingi sana kufika kwenye tukio, alafu hakuna tukio la moto.
La kuongezea, kipindi wewe unachezea hiyo namba unapiga kwa kuchezea, kuna mwingine ana shida, anapiga yupo serious, anakuta namba inatumika.
Serious.
Tunachelewa kwenda kwenye tukio, wenyewe mnasema zimamoto tunachelewa, kumbe nyinyi taarifa zinachelewa kutufikia. Unachezea namba ya zimamoto, napokea simu yako, nikusaidie nini? Unaniletea shele. Kuna mwingine ana shida, anapiga, anakuta inatumika, anakosa huduma kwa wakati. Tutumie sahihi, na tukianza kuwafuatilia, tukimpata anaanza kusema oh, samahani, samahani.
Mwatuonea.
Kuna mtu mwingine tayari ameshakosa huduma kwa wakati. Tumia matumizi ya hiyo namba kwa usahihi. Ukichezea kuna mwingine anakosa huduma. Ukichezea tukikubaini utakuwa mfano kwa wengine.
Imeeleweka eh?
Sasa jamani, la mwisho, kule moto ulikoanzia, yule dada vitu vyake vyote vimeungua, yupo ametulia hapo. Sasa ninaombeni kupitia, ngoja tulie, ninaombeni kupitia tulioko hapa, mwenye 5,000, mwenye 2,000, mwenye 3,000 tumchangie. Mimi naanza na shilingi 10,000.
Leta kikapu.
Naomba jamani tumchangie, karatasi iko hapa. Naomba wajumbe tufanye kazi, tunaandika, tunamchangia